Tatizo sio kuja kanisani. Tatizo sio mahudhurio ya kanisani. Tatizo sio kwamba nimeingia kwenye hili jumba. Tatizo sio kwamba nimekalia viti. Come on. Umenielewa vizuri? Humo kwenye mioyo yenu, kwenye moyo wa kila mmoja mmoja, unaelewa au huelewi? Kama unaelewa utakwenda kufanya ibada. Kama huelewi, ni magogo yako kanisani. Mbuzi wako kanisani, ingawa ni watu. Maanake mbuzi hawaelewi ibada. Lakini haitoshi tu wewe kuwa hapa. Come on, naongea na watu mahali hapa. Haitoshi wewe kuwa hapa, isipokuwa kinachokuleta hapa ni miguu yako na utashi wako na uelewa wako kwamba nakuja ibadani. Sasa kuna research inafanyika ndani ya moyo wa kila mmoja mmoja. Je, unaelewa maana ya sadaka? Ukielewa maana ya sadaka na ukitoa katika uelewa huo na ukampa Mungu, unajua natoa sadaka tena kwa moyo wangu, moyo wangu wote, maana yake tayari utakuwa umetimiza ibada ndani ya moyo wako. Come on, hamna mtu anayejua hapa. Haleluya. Bado hamna giza, naona giza. Haleluya. Hakuna mtu anayejua bado giza. Ni shida kuelewa. Umeelewa vizuri? Narudia tena. Yaani wewe ulioko hapo, kinacho operate ionekane kwamba uko ibadani ni vitu vinavyohusika ndani ya moyo wako. Sio mwili, ni vitu vinavyohusika ndani ya nini? Ndani ya moyo wako. Yaani ukishaifahamu maana ya ibada, umeshafahamu maana ibada, ukishafahamu maana ya sadaka, utakapokwenda kutoa sadaka yako, haleluya, kwa namna ya ibada, maanake moja kwa moja utakuwa umeugusa moyo wa Mungu na utakuwa umefanya ibada siku hiyo kanisani. Ukishaelewa maana ya kumwabudu Mungu na ndani ya moyo wako, hakika nakwambia unaelewa maana ya kwamba nimekuja hapa kanisani kwa sababu ya ibada, na ukaabudu katika roho na kweli, huko ndiko ambako tayari utakuwa umeugusa moyo wa nani? Moyo wa Mungu. Lakini ukija alafu hujui maana ya sadaka unaitoa, ukija hujui maana ya kuja ibadani ulipokuja ukakalia viti, come on, ni magogo yako kanisani, hayaongei. Haleluya, hakuna kitu chochote. Ni mbuzi wako kanisani wasiojua ibada. Ibada yako haianzii katika kuingia kanisani, haianzii katika kutoka kuja hapa. Ibada yako ni uchunguzi wa Mungu ndani ya moyo wako. Wakati moyo wako unajulikana unaabudu, hapo ndipo Mungu atajua kwamba umeabudu. Ndio maana anasema anawatafuta watakayemwabudu katika roho na kweli. Maanake wako kanisani, wako 100 whatever, wako 1000 haijalishi, wako 20,000 haijalishi, lakini kuna watu humo wametafutwa wanayeabudu katika roho na kweli, na kuna watu humo hawana nafasi hata kidogo, walikuja kwenye mahudhurio kanisani, wamerudi hivyo hivyo walivyo. Hakuna watu kanisani, mioyo migumu, hamna hata yote anayeelewa. Wengine wanakula miayo tu, hamna chochote aelewi. Haleluya. Naongea na watu mahali hapa. Yaani ukiwepo hapa, kumbuka unaweza kupata faida au ukapata hasara. Maana yake nini? Hasara yako ni kukaa hujui chochote. Umekaa hapa lakini hujui. Umekaa hapa hujui maana ya sadaka. Sadaka wewe ni hasara. Unapata hasara. Sasa unaweza ukasema mbona naendaga kanisani? Mbona naombaga? Hakuna, moyoni mwako hakuna chochote Mungu anachokiona. Haoni ibada. Haoni sadaka ya ibada. Haoni maneno yanayotoka kwenye moyo ya ibada. Kama haoni hicho, ni magogo yako kanisani. Magogo yamekaa kanisani na magogo mengine yanarukaruka, lakini hajui maana ya kurukaruka. Hapo wanaimba wanarukaruka, lakini hawajui kwamba wanarukaruka sababu gani? Kwa sababu kuna kitu Mungu anakitaka kwao ila hawana, lakini wanarukaruka. Haleluya. Lakini wanarukaruka na vigelegele wanapiga. Lakini Mungu akienda kwenye research ya mioyo ya watu anakuta katika wako 15 wanaimba, ni mmoja tu aliyobubujika, ni mmoja tu anayepeleka ibada. Wengine wanarukaruka, wanatokwa na majasho. Haleluya. Piga makofi kama unataka. Na makofi yenyewe yamelegea, hayana ibada. Makofi yenyewe nayo yamelegea, hayana ibada. Haleluya. Ndio maana mwingine atasinzia. Mwingine atatuma message akiwa kanisani. Yaani mtu ambaye Amekuja ibadani. Kwanza akifika mlangoni anazima simu. Anaweza akaandika message, tafadhali utanipigia muda fulani. Kwa sasa hivi niko ibada. Huyu anaelewa ibada. Mtu ambaye anajibu message huko kanisani, na ndio tuko tumeinua mikono tunamwabudu Mungu, 0.0, 0 minus. Haleluya. Hapo ndio utajua ulikuwa ibadani au haukuwa ibadani. Tikise mwenzako, mwambie uko ibadani wewe. Mbona unajibu message? Mwambie mbona unajibu message za watu? Mwambie mbona hata sadaka huna. Kwanza hujaandaa. Alafu utatoa kwa kusukuma. Mwambie unatoa kwa kusukumwa. Au kwa sababu unaona watu wanatoa na wewe ndio unatoa. Yaani hakuna mpango ndani ya moyo wako. Mwambie mwenzako hakuna mpango ndani ya moyo wako. Haleluya. Shida ni moja. Lazima, kama unaongea na watu mahali hapa, lazima kuwe na mpango kwenye moyo wako. Lazima kuwe na ajenda kwenye moyo wako. Haleluya. Lazima kuwe na mpango ndani ya moyo wako. Ili umbo la mwili achana nalo. Ndani ya moyo wako kuna mpango. Na kwenda ibadani, na ukifika ibadani unategemea kupata kitu. Sasa uko ibadani hautegemei kupata chochote. Kuna watu hapo wako ibadani hawategemei chochote. Hakika nakwambia hivi. Utamwambia inua mikono, unalazimisha. Kidogo uweke mawe kama Musa. Uweke huku, uweke huku. Alafu akae hivi. Ukisogea kidogo tu analegea. Fungua mdomo. Anafungua kidogo, anajiongelesha maneno hayana hata uwepo wa Mungu. Baadaye yuko kanisani. Jamani, wakati wa kutoa sadaka anajifukunyua kuangalia kama ipo. Kama ni mwanaume unaona anapeleka mkono hivi. Anapukuchua huko, anajua hii ni 1,000 na hii ni 10,000. Kama kuna ka 500 ndio atakwenda mpaka kilindini huko kwenye mfuko wake mwishoni huko. Alafu atachomoa kale ka 500 ndio anakakumbatia. Alafu ukimuuliza anasema tulikuwa ibadani. Mwambie mwenzako ulihudhuria. Sema ulihudhuria. Tena mwambie kinadharia. Haukuwa halisi. Ongeza sauti, haukuwa halisi. Ila ulihudhuria. Kinadharia. Haukuwa halisi. Wala haukuwa ibadani. Ulikuja kwa sababu hukuwa na sehemu ya kwenda. Sema ulikuja kwa sababu hukuwa na sehemu ya kwenda. Kwa sababu watu wote wako nyumbani. Ukakosa sehemu ya kwenda. Ndio maana umekuja hapa. Pigie Yesu makofi kama unapenda. Eh? Hukuwa na sehemu ya kwenda. Ndio maana umekuja hapa. Ndio maana mtu mwingine siku ya Jumapili anaweza kuambia leo ni Jumapili, nafua nguo zangu. Yaani Jumapili ya ibada yeye anasema nafua nguo zangu. Jumapili ya ibada ndio siku yake ya kufua nguo, sio siku ya. Sasa kama yuko nyumbani na mwingine yuko hapa kanisani, na yule aliyokuwa anafua nguo yuko nyumbani na mwingine yuko kanisani hapa, lakini moyoni hana uhalisia wa ibada, hana tofauti na yule aliyoko nyumbani. Yaani kuna watu hapa mko kanisani hamna tofauti na watu wanayebuyanga barabarani. Come on, sijaeleweka. Narudia tena, kuna watu mko hapa hamna tofauti na wale wanayepuyanga barabarani. Narudia tena. Yaani huko hapa kuna mtu mmoja anapuyanga na bwabwaja kule barabarani, hakuja ibadani. Yaani akichukuliwa vipimo vyake na Mungu, na wewe tukaja tukakagua vipimo vyako vya kuja hapa 0.0. Hallelujah. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi.